Ngoja sasa nikuvunje mkono ili iwe fundisho.
Mama, kuna dawa ya kienyeji hapa. Naamini ukinywa utapona mama yangu.
Kuna wakati unapata shida, kumbe sio zako. Kuna wachache walotangulia wanakufanya uwaso. Ona sasa, ona sasa.
Mme wangu. Mme wangu. Mme wangu. Ukiwaza hivyo na kukaa kimya muda mrefu huku ukiwa unalia, unahisi ndio jibu sahihi? Mme wangu, usijikatie tamaa. Mungu hawezi akatupa jaribu au kukupa jaribu usiloliweza. Yote yawezekana kwake yeye aliye juu, mme wangu. Yote sawa. Vipi huko ulikotoka kumefanikiwa?
Hapana, sijafanikiwa.
Mme wangu, wewe ni mwanaume na wewe ndiye shujaa wangu. Nakuamini sana mme wangu. Hivi unadhani tutaendelea kuishi na mama hapa nyumbani mpaka lini? Ingawa unajua hata ndani hakuna hata paracetamol. Mme wangu, inabidi upambane ili mama tumpeleke hospitali. Mme wangu we, umejaribu kwenda kwa Johnson? Anaweza akawa na chochote kila akatusaidia ukampeleka mama hospitali.
Pole sana mama. Nakupenda sana mama yangu. Na mimi sitokubali kukuona mama ukipotea mbele ya macho yangu. Mama, wewe ndo mzazi wangu pekee uliobaki hapa duniani. Na nakumbuka uliwahi kuniambia kamwe nisije nikamwacha mke wangu, kwa maana yeye ndio mwanamke sahihi juu ya maisha yangu. Na leo maneno yako nayaona yanaishi. Tazama sasa, ndio huyu huyu kawa msaada kwako. Yapita miezi sasa unaumwa mama yangu. Nimeamini mama, wewe ni Mungu wa pili. Nakupenda sana mama. Mke wangu, neno asante pekee sidhani kama linatosha. Natamani Mungu akupe uwezo wa kuona moyo wangu uliosheheni upendo juu yako. Mke wangu, ni mwanamke gani au binti wa kileo Mwenye moyo kama wako. Tazama mama takribani miezi sasa anaumwa, lakini msaada umekuwa ni wewe mke wangu. Niseme asante sana. Unamtazama na kumwangalia mama yangu kama mama yako mzazi. Una moyo wa kitofauti sana. Na niseme asante kwa kila kitu. Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Bye.
Mume wangu, mtoto wangu anataka utabasamu.
Mwambie baba yake mimi niko mzima. Niko salama kabisa.
Bora jamaa yangu umefika. Nilikuwa nakupigia simu sasa hivi. Oi. Sakapita mtoto. Yani kanivuruga hatari. Ninavyoonekana ni mgeni kabisa hapa mtaani. Ninachofurahia mimi ni yeye kuniachia namba Obi. Oa, ni hivi jana mkeka wangu umetiki. Oa, najua hawezi chomoa.
Jay, wanasema ukikuta mwenzio anacheka na wewe inakubidi ucheke. Nisamee mimi, nimeshindwa kuungana na furaha yako. Lakini ninachoshukuru Mungu sana, nimekuta wewe una furaha na pia umeshinda michezo yenu hiyo. Johnson, hali ya mama yangu mimi bado inazidi kuwa mbaya. Naomba unisaidie walau pesa kidogo nimpeleke hospitali.
Obi, tazama kuna jikuta cha jiboi sana. Yaani mimi ningekuwa ndo wewe. Ningefeli wapi? Obi, sio ndio kila kitu namkataa Zuu.
Yes, hello.
Hello.
Habari za siku nyingi.
Nimekumisi sana. Imekuwa muda sana. Unakuja lini?
Usijali. Si unajua majukumu ya kazi tu. Hata mimi nimesha kumisi sana, tena sana tu. Ila hivi karibuni nakuja. Bado kama miezi mitatu tu.
Haya sawa. Mimi nasubiri tu uniletee zawadi nzuri. Nzuri sana. Nitafurahi.
Wala usijali kuhusu hilo. Tuombe uzima tu.
Haya poa.
Si ndo wewe?
Johnson, hapo ndio waga tunatofautiana mimi na wewe. Yaani mimi nakwambia kitu cha maana na kueleza shida na matatizo ya familia yangu, alafu unanijibu ujinga wako. Kama huwezi kunisaidia au huwezi kunishauri kitu cha maana, kaa kimya, tena funge bakuli lako hilo.
Ala. Sasa sikia. Kachukua upendo unaojifanya unampenda sana mkeo. Huyo mama kitumbo tumbo wako huyo. Alafu kalipa hospitalini gharama zote. Wewe si jeuri.
Sasa mimi sina njia nyingine ya kupata hiyo pesa. Wala sina namna nyingine ya kupata sehemu yoyote hela. Kwa sababu ya uhai wa mama yangu. Yaani ili tu nimsaidie mama yangu. Naomba unisaidie leo nikutane na huyo dada. Ikiwezekana hata sasa hivi.
Hapo hapo ndo umesema. Obi, hapo ndo umenena hapo Obi. Sikia, mimi kuonana na Zuu leo uongo. Fanya hivi. Nenda hadi kwa Duli. Kampitie Duli akupeleka mageto maskani kwake. Sawa?
Sawa.
Mimi hapa nitakuwa nimemaliza.
Sawa.
Kuna wakati unapata shida, kumbe sio zako. Kuna wachache walotangulia wanakufanya uwaso. Ona sasa, ona sasa.
Shida shida tu shida, tafuteni hela.
Oya, kwa Zundo hapa. Huyu demu ana hela kinoma. Ushinde wewe tu hapo. Nakuacha.
Shukrani.